It is pure balderdash.
Wewe nyamaza, nyamaza.
One term. Two term. One term. Two term.
Two term ya mama yako.
Hatuwezi kuwa bila power.
Mumesikia power?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu, headline.
Gazeti nimetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma. Nimesoma.
Mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini
waandike headline kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu.
Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini?
Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini.
Iko jina ingine wanaitwa kudangotume.
Sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini.
Gakunia William Ruto ni wale watu unapea pesa wakusaidie kunyanyasa Wakikuyu. Hao ndio unaita tukunia na hujui.
Oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui.
And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza.
Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto. Tunaomba.
Wacha nilie kwanza. Oi! Oi! Ai! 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 Ai!
Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya.
Hiyo watu yote tukunia unatumia, by saa 2 watakuwa nyumbani.
Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana.
Hiyo tukunia William Ruto unalia ati wanapigwa, utayarishe kwenda nao Sugoi. Mashamba yako ni kubwa.
Ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo.
Hapa Kikuyuni tunasema ukichimba shimo, usichimbe iende chini sana, unaweza anguka wewe mwenyewe. Hiyo shimo ulikuwa unachimbia sisi, wewe mwenyewe unaweza ingia huko.
Ni two term, si two term?
Hii Soprano ni bure si bure?
Ni katiba sio katiba?
Ni bonoko si bonoko?
Rais Ruto ni fire si fire?
Ni fire si fire.
Katiba ya Kenya inasema hivi.
Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Rais wa nchi atahudumu kwa kipindi ya miaka 10.
Unajua hata ukiwa profesa, ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Wewe mtu kumbavu sana.
Akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Farouk.
Bora kule sisi ni wajinga sana kama wewe.
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain?
Soma, soma, soma.
Wewe umewahi sikia nikicomplain wewe blala fucking?
Unajua kwa biology kulikuwa na process mbili, moja inaitwa diffusion, ingine inaitwa osmosis. The movement of high concentration to low. Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Sisi hii watu ya standard 2 hii wako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana.
So wewe Soprano, wewe unajiita profesa, wacha nikuelimishe kidogo. Because hii kukaa na Sudi na Farouk imekuletea hasara kubwa.
Miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa, aseme zile barabara amejenga.
Huyo mtu yako Kasongo alisema anataka one term, arudi kwa raia, asipofaulu, asipo perform, afukuzwe. And that is what has happened.
Yote 10.
The constitution says a president is eligible for a maximum of two terms. But there is nowhere the constitution of Kenya says you must go for two terms. The same constitution says there shall be an election every, and hence on 10th August, there shall be another general election where your boss will be one term.
Na hutawahi kuwa hata chief.
Huwezi simamia hata committee ya deep.
Wacha hiyo unaringaringa hapo na kuongea maneno mingi.
Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term, si two term?
Unaweza chaguliwa first term, term ya pili ufukuzwe.
Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema.
So wewe Soprano, please don't embarrass us. I still have your number. I'll send you an abridged version of what the constitution says.
Wajipange vizuri, my friend.
William Ruto amepanga kuiba 6.2 billion.
Hii Kenya iko na pesa, msikuwe na wasiwasi.
Yeah?
Hii Kenya iko na pesa.
Ana nini? Cash money ambao mimi sina. Mwenyezi Mungu nifungulie na mimi Amina Mnyazi.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 2,000, nitawapea nyinyi wote.
Anaiba kila siku 291 million.
Na hiyo pesa tumekusanya for 60 years.
Huyu Soprano ameweka 200 million. Kasongo State House ameweka other operating expenses 1 billion.
Ilikuwa bilioni 312.
Wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani wachukue ile kitu yote iko.
Mniwachie, mimi nitapambana, Nitawanyorosha asubuhi na mapema.
Sasa Ruto mahali huko, mimi ile swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana?
Mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu?
Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa.
Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani?
Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio hii mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani.
Mtu one term MP ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with.
He doesn't know us.
Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba?
Mtu ameiba relief food, yaani chakula ya watu maskini.
Kama ulikuwa DO ulifanya nini? Ama uliiba relief food?
Na unajua huyu mtu ni mkabila sana.
Na alikuwa anasema Riggy G ni mkabila. Mimi nilitoka 2 years ago. Hiyo wakabila mimi ndio niliweka hapo.
Kwa hivyo tulizeni boli, mambo bado.
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term.
Sisi ni watu ya two term.
Sifuna simo suha. Wagosu anagwo.
Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya.
Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi.
Tulishinda lakini hatukutangazwa.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi.
Evidence kwa karatasi.
Naota usiku mzima mara nyingine na mawazo, siku moja nataka niwe rais wa taifa la Kenya.
Na hao wengine hawa, mkutano kubwa inapigwa kelele kama hapa, analala.
Wakwende kabisa. Mimi nilio mashamba ya watu.
Kwanza hujajibu maswali ya watu, mumeweka River Yala, mumeua watu.
Wataenda nyumbani, wataondoka siku moja.
Utafanya memorial ya hiyo siku gani?
Mungu atusaidie.
Unatuongelesha nini?
Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama mnataka kuokoka?
These people they are useless. Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana.
Ni matusi tu, hakuna kitu kingine inaendelea hapa.
Mnasema tuendelee na maneno hiyo?
Kenya sio ya mtu.
Wajipange vizuri.
Piga moyo konde, Mheshimiwa Rais, pambana na safari.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe.
Mambo ni matatu.
Kipchumba Murkomen cannot arrest these goons.
Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons.
Ametumia Murkomen kuleta goons.
Wewe you are a very stupid man.
Wewe tutakushughulikia.
Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano?
Lakini mimi ni kiongozi, anajali watu yake.
Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street.
Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga.
Ni muoga.
Mimi si muoga, kila mtu najua.
Ni muoga sana. Ukiona umbwa yenye inapweka mara mingi sana, huyo umbwa ni muoga sana.
Kujikinga sio uoga.
Ni muoga, hiyo the conman.
Kujikinga sio uoga.
Huyo Gachagua ni muoga sana. Unaonanga akiongea, anaongeanga mwae kuoga akiongea, anazungusha kichwa hivi. Ukiona mtu ni muoga.
Lazima a good soldier must live to fight another day.
Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi?
Na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto.
Murkomen ndio mwenye kulipa goons. Jana ameenda Citizen. He cannot talk. Alikazwa mpaka akawa confused.
I will deal with you perpendicularly the way I know you.
Anasema ati goons ni watchmen. Akionyeshwa video anajifanya haoni.
Mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine.
Goons wote wanyoroshwe.
As you gave us your directions, Your Excellency, we have commenced the process of a serious crackdown of all goons.
Kasongo alikuwa G7, sisi tuko G45.
Wanaulizana na hii rais moja huyu mtu mwingine kidogo kati ya hii mweusi mwingine hapa ati anatoka wapi? Tulikuona unakaa hapo unapigisha story wazungu na wote wame.
Nyinyi ni watu ya G7 ama G45? Eh? Ni G7 ama ni G45?
Kaa gangari.
Kwa wale mko ngangari.
Kaa gangari.
Mko ngangari kinoma.
Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto. Tunaomba.
Wacha nilie kwanza. Oi! Oi! Ai! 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 Ai!